Utakiri mbele za Mungu. Na kwa hivyo hata nasi tunasikia ya kwamba ni tutang'eng'ana na ili tutimize vile Mungu wetu anavyotuahidi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nataka kuwakaribisha kirasmi mahala hapa, wageni wetu mjisikie nyumbani. Kama wakati mwingine mmesikia mmekuwa chini na jambo hili ama lingine, wakati ndio huu wa kupanguzwa na machozi na Mungu wetu, na ukae na ustareheke mahala hapa katika jina la Yesu. Ni kwa sababu Mungu mwenye tunahubiri ni Mungu anasikia si kiziwi, ni Mungu anaona, ni Mungu anauweza. Kwa hivyo anaenda kutenda mambo usio hata yatarajia katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Jambo lingine nataka kusimamisha hao kijana. Ako wapi? Mhubiri wa evangelist mkuu hivi. Huyu alileta mama yake. Anaitwa nani? Na uliniambia jina the other. Mpigieni makofi. Tunataka maevangelist kama hao. Hawaendi kunyamazia huyu Mungu. Hawaendi kumuonea aibu. Hata kama ni kwa mzazi wake, hata kama mzazi wake ni yeye anajua mengi, lakini anazingatia yale mambo yeye mwenyewe ameyaona, ameuguza, ameyahisi, na ili mzazi naye asikie hivyo. Simama mama kijana, mpigieni huyu mama makofi na shangwe nyingi na vigelegele. Ni kwa sababu hakudunisha yale mambo hata huyo mtoto mdogo alikuwa anamwambia. Kwa hivyo wazazi tunajifunza anzi, tusikize mambo yale watoto wetu wanatuambia. Pengine katikati ya mengi utapata neno zuri kutoka kwa yale mambo. Uweze kuketi. Bwana awabariki sana dada wetu kutoka Jogoo. Jisikie uko mahala pazuri na watu wa Jogoo mbarikiwe. Mama Jana, simama tu. Unafanya kazi nzuri Jogoo sana. Simuwapigie makofi watu wa Jogoo. Wanaeneza injili ya ukweli. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki na watende mema. Siku ya leo ni siku nyingine Mungu wetu ametupa nafasi ya kusikia neno lake Mungu. Na hakika siku ya leo tuko na mhubiri wa siku ya leo, na ningependa asindikizwe na Young Mothers, na sio mwingine ni Mama Ian. Bwana apewe sifa. Wasindikizwe na Young Mothers, tusindikizwe. Mahala hapa tuko kuinua vipawa za watu. Kurudi pale kwa mlango, hiyo ndio yote ni ya nini? Ndio yote ni ya nini? Isiyote.
Ngai wa Ngai.
Ewe motugi Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ mũtugi Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ mũtugi. Wĩ mũigua tha Ngai wa Ngai ciothe. Tumpigie makofi tunapoingia katika madhabahu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi ni Margaret Jabi, nimeokoka, napenda Kristo wa Mungu kwa kuniokoa. Kwa yote naheshimu sana pasta wangu hapa kwa kunipa hii nafasi na ili nikaweze kunena neno la Mungu. Najua ya kwamba si kwa sababu mimi niko na ujuzi ama ile hekima zaidi ya wengine, lakini tu ni kwa rehema za Mungu akaona yafaa nikaweze na akanikubalia tu kwa rehema ili nikaweza kusimama mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kupeana kichwa cha neno ya leo ambao ni Watu ambao hupotoza watu ili wasimjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ambayo tunaishi, kabla sijaingia katika neno la Mungu, kuna hao watu ambao walikuwa katika zile nyakati. Tutaona katika mitume wakati walipokuwa wanahubiri Injili, kulipatikana watu kama wale ambao walijifanya vizuizi ili kazi ya Mungu isiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni safari ya mitume wakati walikuwa wanahubiri. Kweli walikuwa na kubwa na mambo mengi, na walipofika mahali fulani wakakutana na nabii mmoja wa uongo. Wacha tukasikie. Walipokwisha kupita katika ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia kuna mahali walipita, lakini wakapatana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni nabii wa uongo, alikuwa mchawi, alikuwa mtu ambaye anapinga habari za Yesu Kristo. Na alipokuwa pale, tunasikia kuna mtu mwingine ambaye anaitwa liwali, mtu mwenye hekima, mtu aliyekuwa mkuu kwa zile nyakati. Na yule mtu, ingawa waliishi na huyu mchawi, ukisoma kitu utasikia walikuwa wanakaa na huyu mchawi, huyu ambaye ni nabii wa uongo. Huyu mtu hakutosereka na ile mambo ambayo ilikuwa ikifanywa na huyu mchawi. Yawezekana alikuwa anampeleka barabara zingine kumwonyesha ya kwamba yeye ako na nguvu, lakini si zile nguvu za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba nguvu zingine zote ni za masiku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunayo nguvu ya Mungu ambayo ni permanent. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na huyu mkuu, huyu liwali akatamania sana kusikia neno la Mungu. Wacha tuendelee. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia huyu mtu, huyu mkuu alitaka kulisikia neno la Mungu, na ndiposa akatumania Barnaba na Sauli ili waje akaweze kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akasidana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kusiwe na bali Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba alipokuwa anataka kutoa zile habari nzuri, kulikuwa na yule aliye na kizuizi, akataka sana kuzuia mafundisho ya kina Barnaba na Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yenye tunaishi, tunakubali sana kupeana masikio yetu kwa watu hata ambao hawajaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingi tumekuwa katika hii safari, tunaona kana kwamba kupea watu masikio inafaa, lakini siku ya leo nilipokuwa naomba Mungu kuhusu huu ujumbe, nilikuwa naona kuna ile hali ya kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali zile za zamani, ile matendo ulikuwa unatenda hapo mbeleni, yawezekana ulikuwa rafiki ya kila mambo, yule mtu mwovu zaidi uko ndani ya hiyo mambo. Kama vile tunaona, ingawa huyu liwali wakati ulifika wa Mungu kumtoa katika ile hali ya kufungwa na huyu mchawi, yeye aliita Barnaba na Sauli. Yawezekana sisi tuliokoka, lakini bado hatujahama katika yale mambo tulikuwa nayo. Tumekuwa katika mambo ambayo haifurahishi Mungu, kwa sababu hata mienendo yetu wenye tunaenda nao kila wakati wanaona mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Hujaienda na watu kila wakati anaona fulani anakaga aje, fulani unamuonaga aje. Yaani anakuzuia kenye ulisikia. Mtumishi wa Mungu aligharamika akasimama hapa. Akajaribu kutoa. Mungu anapanua mdomo, Mungu anaweka. Anatoa ili watu waendelee kukua kiroho. Lakini tukifika pale nje, sisemi ni wewe na sisemi ni huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Tunapofika mahali na hapo, unapatana na mtu ambaye amewekwa mahali yeye hajielewi, nawe unampea masikio yako. Hapo ulisikia nje. Usikubali hapo. Kama vile tunaona huyu Bar Yesu alikuwa na hiyo roho ya kutaka huyu liwali asilipokee neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu tusiwe vizuizi, maana huwezi simama kwa mbele ya kazi ya Mungu. Nilikuwa nafikiria, nikifikiria hii neno, nilipata kugundua ya kwamba wakati barabara zinatengenezwa, wakati tuseme kama hii barabara ilikuwa inachimbuliwa, tuseme pengine ni lami, zile matinga zinakuja zikitoa kila uchafu, zinatoa ili barabara ikue ilainike. Nikaona ya kwamba wakati umesimama hivi ukasema kazi ya Mungu haitaendelea, ama wakati nimesimama naye Mungu anaendelea kuondoa zile uchafu, Mungu atakuondoa. Tusikubali kuondolewa, maana kazi ya Mungu haitapata kuendelea kwa sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku nyingine, huyu Mungu ni Mungu mwenye tu alikuwa wakati wa Nuhu na habadiliki. Anapeana mtu muda wa kujielewa ama kutubu na ili akaweze kumsamehea. Tuendelee kusoma. Lakini Saulu ambaye ndiye Paul akijaa Roho Mtakatifu akamkasia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Paul alielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuenendi na mwili wenye wameitwa na Kristo. Kuna ile kujua na kutambua na kukubali kuelekezwa na Roho wa Mungu. Paulo alijua na akajua hiki ni kizuizi, ili huyu asielewe kenye Mungu anataka aelewe, na akamkasia macho. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma hii maandiko nilipata kuelewa jinsi tumebeba nguvu za Mungu. Badala ya kujiangalilia mambo mengine, kumbe kuna kitu tunastahili kuwa tunasema, tunafanya. Kuna mahali tunastahili kuwa tumesimama na ili kazi ya Mungu ikaendelee. Maana Paulo kama angenyamasia, pengine huyu mchawi angeendelea kutumia nguvu zake za kiuchawi kumkoseza huyu liwali ili asiweze kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iliendelea aje? Wacha tuendelee kusikia. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akasunguka sunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatanyamaza. Mungu hawezi tulia. Aone ukiwa ama aone kizuizi akisema haitaendelea. Mungu hatanyamaza. Mungu ako na nguvu zake. Kwetu ni kuogopa huyu Mungu, kujua jinsi gani Yesu aligharamika. Yaani Mungu anamtoa mtoto wake wa pekee. Alafu mama ya ndiye huyo amesimama, kazi ya Mungu haitaendelea. Mungu lazima amuondoe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atabaki kuwa Mungu, maana yeye ndiye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatasuliwa na kuwa mama Yani hayuko huko tena. Ako na mama wengine, mama Yani wengi wamejaa duniani. Ataleta mmoja afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali mkono wa Mungu uweze kuelekezwa juu yetu. Tusikubali kusimama mahali na kunena na hapo nje, na nilikuwa najua. Huyo unajua kuna ile hali inakuwaga, yani kuna siku nyingine tulikuwa tunaongea katika ushirika, tukaambiana ya kwamba, nikaambia watu wa Mungu, Shetani anatumia kenye hana. Shetani ako na mwili. Kwa hivyo shetani anaingia ndani yako, kama anajua udhaifu wako ni hiyo masikio, atatumia hiyo masikio, wewe hutakuwa ukiona hata Mtu mmoja, yaani utakuwa unaona uzuri hata wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho tunastahili kusiombea. Ukiona udhaifu wangu niombee. Si kuna mwimbaji alisema, ukiona niko kwenye shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Pengine ni wewe, pengine ni mimi. Tumempa shetani masikio sana, akapata nafasi ili tusifanye kazi ama ili tusiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo amenena hapa, hata yeye atapiga magoti mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatufanyi haya kwa sababu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua ni wapi tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yawezekana katika safari kumekuwa na hiyo mfurutano ya kurudishwa nyuma, lakini lazima ugundue, ujiambie na roho yako, ni wapi nilipotelea, ni kina Bar-Yesu wangapi nimepatana na wao katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana nilikuwa najitolea sana katika maombi, yawezekana nilikuwa natamani sana kuwa na vipawa, lakini ikafika mahali nikakuwa mtu ambaye amefunikwa. Mabari Yesu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusikubali kuwapa masikio zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea katika kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atuongoze na kutupa kuelewa zaidi. Yeremia 9:8. Tutasikia kuhusu dini sasa. Kuna watu bali Yesu alikuwa anatumia ulimi, si eti alikuwa anatumia kitu kingine ili kumkoseza yule mkuu ama yule liwali ili asisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasikia vile maandiko inasema kuhusu watu ambao hutumia ndimi zao ingali hawaneni mambo ya amani, na wanazitumia, yani mdomo inaongea amani, hata uso inacheka, lakini ndani kuna yale mambo ambayo yamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie kuelewa jinsi gani hii safari ilivyo na vita kali. Si wakati wa kulala na kusema tuko katika msimu ya Krismasi. Ni mzuri tunataka, lakini zaidi na zaidi tumtafute Mungu. Mungu sio wa Januari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka Mungu zaidi chini ya mimi nimeenda kusherehekea. Nitachukua Mungu Januari. Hujui kama atakuja 25. Bwana Yesu asifiwe. Umeishi kwa barabara ukisema nimeenda ushirika, nimeenda maombi ama nimeenda kanisa. Lakini kwa sababu ya raha za madakika ukasahau Mungu, ukakutana na mabali Yesu na uko barabara. Kwa hiyo isifanyike katika jina la Yesu. Ulimi wao ni msale. Tuko hapa Yeremia. Ulimi wao ni msale ufishao kusema maneno ya handaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake kumwapea. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu atusaidie. Ati ndimi zao, yaani yule mtu akikukuta amebebana na ulimi wake umebeba kifo, umebeba maneno ambayo ni ya kuangamiza, lakini katika uso anakuambia, anakuonyesha amani aliyonayo, lakini ndani yake amekuotea, amekupangia. Bwana Yesu asifiwe. Amejaa uongo ndani yake, amejaa mambo ambayo haimfurahishi Mungu. Katika nyakati zetu kunazo hizo mambo ambazo ziko, watu wanatamania sana kusikia vile wengine wananena ama kunena sana mpaka kinyume cha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tuwe wenye kiasi ya mambo.
Bwana Yesu asifiwe. Mabari Yesu wamejaa huku barabarani. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na wengine wametoka mahali fulani, masure ni different. Lakini wewe kusimama imara kama Paulo na Barnaba. Anza kunena mambo ya Mungu. Furuta wengi, leta wengi katika ufalme wa Mungu. Wacha ukuwe chukizo kwa wale mabari Yesu, lakini kwa Mungu ukuwe wewe. Anaona kuna kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nafikiria na nikaona ya kwamba tukiweka mambo ya mwili mbele, tukiweka mambo yetu mbele, tutakuwa watu wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Roho Mtakatifu atusaidie, ili kwa sababu hii chakula inaweza kuonekana ni gumu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio maziwa kiasi, lakini inaonekana iko na ugumu kiasi, lakini tunajua ya kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu atatuwezesha kuelewa jinsi gani anahitaji kazi yake ikaweza kusimama, jinsi gani Roho Mtakatifu